بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Amri ya Mwenyezi Mungu itafika tu. Basi msihimize. Ametakasika na ametukuka na wanaomshirikisha nayo.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Huwateremsha malaika na roho kwa amri yake juu ya amtakaye katika waja wake, ili nyinyi muonye kwamba hapana Mungu ila mimi, basi nicheni mimi.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Ameziumba mbingu na ardhi kwa haki, ametukuka na wanayoshirikisha.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Amemuumba mtu kwa tone la manii, naye mara amekuwa mshindani dhahir.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Na nyama hoa amekuumbieni. Katika hao mna vifaa vya kutia joto na manufaa mengineyo, na baadhi yao mnawala.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Na wanakupeni furaha pale mnapowarudisha jioni na mnapowapeleka malishoni asubuhi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Na hubeba mizigo yenu kupeleka kwenye miji msiyoweza kuifikia ila kwa mashaka ya nafsi. Hakika Mola wenu mlezi ni mpole na mwenye kurehemu.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Na farasi na nyumbu na punda ili muwapande na kuwa ni pambo, na ataumba msivyovijua.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Na ni juu ya Mwenyezi Mungu kuelekeza njia, na zipo njia za upotovu. Na angelipenda angelikuongoeni nyote.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi washirikina, kuweni na yakini kwamba alikuahidini Mwenyezi Mungu kuwa yatakuwa siku ya kiyama yapo karibu kutokea bila shaka. Basi msifanye maskhara kwa kuyahimiza yatokee. Mwenyezi Mungu ametakasika na kuwa na mshirika wa kuabudiwa badala yake, na hiyo miungu mnayomshirikisha naye haiwezi jambo lolote. Mwenyezi Mungu huteremsha malaika kwa yanayo kuhisha nyoyo katika wahi wake, ndiyo hiyo roho, juu ya anayemkhiari kumpa utume katika waja wake, ili watu wajue kwamba hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki ila mimi. Basi jitengeni na yanayonikasirisha na yanayokuleteni adhabu, na shikamaneni na utiifu ili kukingeni na adhabu. Yeye ameumba mbingu na ardhi kwa mujibu wa hikma, ametakasika kuwa na mshirika wa kufanya lolote katika utawala wake au wa kuabudiwa kama yeye. Amemuumba kila mmoja katika wanadamu kutokana na maji maji yasiyoshikamana, nayo ni manii. Kutokana na hayo ndiyo anakuwa mtu mwenye nguvu za kujitetea nafsi yake, mshindani na mahasimu zake, mwenye kuweka wazi hoja zake. Enyi waja, Mwenyezi Mungu amekufadhilini, amekuumbieni nyama hoa, wanyama wa kufuga, kama ngamia, na ng'ombe, na kondoo, na mbuzi, ili mpate kutokana na sufi zao, na manyoya yao, vifaa vya kukupatieni joto, kujihifadhi na baridi, na mle nyama yao, mhifadhi uhai wenu. Na mnapata kwao raha na furaha mnapowaona wanarejea kutoka machungani, na matumbo yao na viwele vimejaa, na mnapotoka nao kwenda makondeni na machungani wakikimbilia malisho yao. Na wanakubebeni mizigo yenu mizito mpaka kwenye miji ambayo hamwezi kuifikiria bila yao, isipokuwa mzitie nafsi zenu katika juhudi na mashaka makubwa. Hakika Mola wenu mlezi aliyekutengenezeni hayo yote kwa ajili ya raha yenu, bila shaka ni mwingi wa upole na mkunjufu wa rehema kwenu. Na Mwenyezi Mungu amekuumbieni farasi na nyumbu na punda mpate kuwapanda, na mnawafanya ni pambo la kuingiza furaha katika nyoyo zenu. Na Mwenyezi Mungu atakujaumba msivyovijua sasa katika vyombo vya kupanda na vya kukata masafa miongoni mwa alivyomsahilishia Mwenyezi Mungu binadamu, pindi akitumia akili yake na akafikiri kwayo na akaongoka kwa kutumia kila uwezo. Na juu ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa fadhila yake na rehema yake kukuonesheni njia iliyonyoka ya kukufikisheni kwenye kheri, na zipo njia zilizopotoka zisizofika kwenye haki. Na lao angelitaka kukuongoeni nyote, angelikuongoeni kwenye njia iliyonyoka, lakini amekumbieni akili ya kutambua na matakwa ya kuelekea, na akakuacheni na khiari yenu.